Leo kumefanyika tukio dogo sana, ni kama birthday party ambayo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya agent ambaye anahusika na yani mawakala wa wachezaji Tanzania, anaitwa Ibra Digala, na tuko by the way anatoka SHADAKA, na hii SHADAKA nitaomba my brother Shaffih Dauda aitambulishe vizuri SHADAKA ni nini, na huyu hapa Ibra Digala, kwa sababu najua Shaffih Dauda ndo mkurugenzi wa SHADAKA. Kwa hiyo ata introduce kwa wakala ni nani na imekuwaje tukio likafanyika hivi. Bro Shaffih, mambo vipi?
Poa, niambie.
Uko vizuri ndugu yangu?
Shwari kabisa.
Hongereni sana kwa tukio dogo, lakini nahisi litakuwa na impact sana.
Nashukuru kwa sababu lengo haikuwa ni tukio liwe kubwa au liwe dogo. Lengo lilikuwa ni ku celebrate siku ya kuzaliwa ya mwenzetu Ibra. Kwa hiyo ndo tumemaliza salama. Tumekuja kumuishi siku ya leo tupate naye chakula cha jioni.
Yeah. Nzuri sana.
Nafikiri imekwenda vizuri sana.
Sawa. Mimi kabla ya kumtambulisha Bwana Ibra Digala, nataka kujua kitu kimoja. Kumekuwa na ugumu au mazingira magumu sana kwa neno wakala Tanzania au agent. Yaani imekuwa ni kitu kama kigeni tunakiona kina Mendes, akina Mino wale. Hii unahisi tatizo lilikuwa ni nini? Ni elimu au sisi tu tulikuwa tutaki kujiongeza?
No, jambo lolote ili uweze kulifahamu inakubidi ulifuatilie, ulisome, uulize. Nafikiri ndio njia ya kufahamu jambo, sio?
Yeah, kujifunza.
Kwa hiyo wakala au agent kama ulivyosema, kwanza ili uweze kuwa na hiyo sifa kuna vigezo ambavyo lazima uwe navyo. Kigezo cha kwanza kabisa ni ufahamu wa mchezo wenyewe wa mpira wa miguu. Hauwezi ukawa una knowledge ya football alafu ukataka kuwa agent wa wachezaji. Lazima ujue mchezaji ana nini, mchezaji ili awe mchezaji ana sifa gani. Hilo ndo cha kwanza. Cha pili ni kufuata procedure ili uweze kuqualify sasa kuwa agent. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo mamlaka kwa maana ya mashirikisho ya mpira. Zamani ilikuwa ili uweze kuwa agent ilikuwa na lazima uende FIFA. FIFA ndo anatoa kibali. Lakini baadaye FIFA wakabadilisha kidogo mfumo, wakarudisha mzigo kwa vyama vya soka vya nchi, kwa sababu ndo vinawajua wadau wa nchi husika. Kwa hiyo football associations za nchi ndo zinatoa vile vigezo vile vile ambavyo walikuwa mwanzoni vinakwenda FIFA, watu wanakwenda ku apply, ukicomply na zile requirements basi wanakupa hiyo nani. Kwa hiyo bwana Ibra ali apply aka qualify akawa miongoni mwa mawakala wa mwanzoni. Na moja ya kigezo muhimu ni lazima unafanya kazi chini ya kampuni. Hauwezi ukatoka tu from nowhere mtaani, si ndio? Lazima uwe chini ya kampuni na inatambulika, na ili iweze kuwa kampuni yenyewe ina sifa zake.
Ambaye inatambulika.
Kwa hiyo imesajiliwa kihalali na imecomply na zile requirement zote ambazo zinaifanya kampuni iexist. Kwa hiyo unafikiri ukipeleka hizo credentials kwenye shirikisho husika pamoja na muhusika mwenyewe baada ya kumfanya interview ana qualify. Kwa bwana Ibra ni agent wa SHADAKA Sports. Moja kati ya shughuli za SHADAKA ni kusimamia wachezaji. Umeelewa? Kwa hiyo anaweza kawa mchezaji mpira, anaweza kawa mcheza tenisi, anaweza kawa mcheza ngumi, anaweza kawa mwanamuziki.
Mradi ni mchezaji. Wengi wa Tanzania wanajua Shaffih ni agent au ni wakala.
Oh.
Yaani kwanza uweke wazi kuhusiana na hicho. Unasema huyu ni agent wa kwanza na watu wanajuaga mtaani Shaffih yule ni wakala wa wachezaji yule.
Okay.
Tunaona gogo karibu na kina Samatta kina nani, tunaelewa? Hilo la kwanza. Lakini pia SHADAKA ni kampuni ambayo iko chini ya nani? Labda na hivyo alafu.
Kampuni inakuwa na vitengo vingi. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi kwenye kampuni ya SHADAKA kitengo changu ni cha masoko na communication.
Okay.
Ibra yeye anasimamia of course na vitu vingine kama hivyo.
Connection. Malizia connection.
Ibra yeye ni agent.
Okay.
Kuna mtu ambaye anadili na mambo ya finance. Kuna mtu ambaye anadili na mambo ya logistics. Tuna manager, tuna ma scout. Unajua kuna kazi nyingi ambazo zinafanyika. Kuna events pia tunafanya. Kwa hiyo kuna watu ambao wanadili na events, kwa kuorganize ma tournament na matukio mengine ya kimichezo wanasimamia. Kuna content Umeelewa? Kuzalisha maudhui. Nafikiri hilo ndo eneo lako sasa hilo. Umeelewa? Wapo nafikiri mnafahamiana kina Diki, kina Devi, au ndo kazi yao ni content.
Content.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo kila eneo lina watu wake na lina kiongozi wake. Mimi sio wakala, wakala ni Ibra.
Ufanyaje kazi ya wakala?
Mimi sio wakala. Wakala ni Ibrahim.
Okay.
Umeelewa? Mimi ni mfanyakazi ambaye nimekuelezea majukumu yangu. Umeelewa vizuri eh?
Unajua unaongea na watu wanakuangalia pale.
Ndo hicho ndo ukweli huo.
Yeah, sawa.
Mimi sio wakala, wakala ni Ibrahim.
Okay, sawa.
Yeah. Unajua unaweza ukawa na vision mtu, lakini kuifikia hilo vision unahitaji kuwa na watu, si ndio? Kwa hiyo kwenye hiyo michakato, wakati nilipokuwa na idea ya kufungua kampuni ya kusimamia masuala ya michezo, ilikuwa inanilazimu kuwa na watu wa kushirikiana nao kwenye kuhakikisha yale malengo yanafikiwa. Kwa Ibra, kutokana na ubobezi wake kwenye masuala ya michezo, ni mwandishi. Kama unakumbuka, alikuwa anafanya kazi kubwa sana akiwa mwandishi wa 300 soka 360, baadaye akawa manager, umeelewa, wa vilabu kadhaa, African Lyon, Singida United. Kwa hiyo ameishi na wachezaji, na ukiwa manager wa klabu ya Tanzania ni kama chumvi vile. Umeelewa? Yaani ile ni position ambayo inakulazimu kufahamu vitu vingi. Ni kijana ambaye ni mwenye jitihada, kijana ambaye ana discipline, ambaye ana shauku ya kupata mafanikio. Sio, unajua mafanikio yenyewe watu wana tafsiri tofauti.